Tuelekee mahakamani ambapo huenda kesi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer inayohusisha shilingi bilioni 60 ikasambaratika, kwani kufikia sasa upande wa mashtaka umekataa kuwahoji mashahidi 24 ambao walikuwa wameorodheshwa. Kwa wiki ya tatu sasa, mashahidi wamekuwa wakifika mahakamani tayari kutoa ushahidi wao, huku afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikishutumiwa kwa kuhujumu mwelekeo wa kesi hiyo. Walter Dzuya anatueleza zaidi.
Kwa mara ya pili katika muda wa wiki moja, upande wa mashtaka katika kesi ya utumizi mbaya wa mamlaka inayomkabili aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich ulishindwa kuwahoji mashahidi wake katika kutoa ushahidi dhidi ya Rotich na wenzake wanane. Siku ya Jumatano, wakili wa upande wa mashtaka Geoffrey Obiri alimwelezea hakimu Eunice Nyutu kwamba serikali haiko na maswali yoyote kwa mashahidi wawili waliofika mahakamani ili kutoa ushahidi wao. Siku mbili zilizopita, serikali pia ilishindwa kuwahoji mashahidi hao na kuomba mahakama muda wa wiki mbili ili kumpa nafasi mkurugenzi mpya wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kutoa mwelekeo kuhusu kesi hiyo. Hata hivyo, hakimu Nyutu alikataa ombi hilo na kumtaka wakili wa upande wa serikali kuendelea kuwahoji mashahidi hao, ila hakufanya hivyo na kuwaruhusu mashahidi kuondoka. Katika kile kinachoanza kuonekana kama mazoea, upande wa mashtaka umewaruhusu mashahidi 24 kati ya 32 waliokuwa wameorodheshwa kuhojiwa kuondoka bila kutoa ushahidi wao. Hakimu Nyutu aliwahi kuibua maswali kuhusu mienendo ya maafisa kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika kesi hiyo, haswa kuhusu jinsi wanavyotaka kuahirisha kesi mara kwa mara. Anasema nikimnukuu, "Ni jambo la kusikitisha kuona mawakili wa upande wa mashtaka wanafika mahakamani na kusema hawana maswali kwa mashahidi, huku wakidai kutafuta mwelekeo kutoka kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika kesi ambayo wenyewe kwa hiari yao waliwasilisha mahakamani." Hakimu akionya kuwa mahakama hii haitaruhusu hatua zozote za kuingilia shughuli zake, iwe kwa kutaka kuahirisha kesi au kwa kutowasilisha mashahidi mbele yake. Mwisho wa nukuu. Wiki tatu baada ya onyo hilo kutolewa, upande wa mashtaka uliwaruhusu mashahidi wengine watano kuondoka bila kuwauliza maswali yoyote. Aliyekuwa waziri Henry Rotich alishtakiwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2019 pamoja na maafisa wengine 27 kwa kuhusika katika sakata ya bwawa la Arror na Kimwarer. Wakati huo upande wa mashtaka ukisisitiza kwamba ulikuwa na ushahidi wa kutosha katika kesi hiyo. Mnamo mwaka 2021, mawakili wa upande wa mashtaka walibadilisha kesi na kuondoa mashtaka yaliyokuwa yamewakabili washukiwa 9 akiwemo aliyekuwa katibu wa fedha Kamau Thugge na kisha kuwashtaki upya Rotich na washukiwa wengine wanane. Aidha, upande wa mashtaka unataka hakimu Nyutu kujiondoa kutoka kesi hiyo na uamuzi kuhusu ombi hilo utatolewa mnamo Oktoba tarehe 19. Dzuya Walter, Runinga ya Citizen.